Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Napenda kuwakumbusha jambo muhimu sana siku ya leo. Katika siku zote za Ijumaa kuna mambo matatu ni muhimu mtu kuyafanya kwa namna yoyote ile. Jitahidi sana usiache kuyafanya mambo haya matatu. Hakika kufanya kheri na mema ni kila siku zinazokwenda kwa Mwenyezi Mungu, lakini siku ya Ijumaa ni bora zaidi. Katika hadithi Mtume anasema, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradhu laha, katika masiku yanayowazunguka Mungu kuna baadhi ya siku ameziweka nafha. Nafha ni ofa. Ala fata'arradhu laha, basi zitumieni hizo ofa za Mwenyezi Mungu ili mpate mambo makubwa tofauti na mnayopata siku zote. Moja katika hizo ofa Mungu ameziweka katika siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kuna saa inaitwa Saatul Ijaba. Watu waikimbizie sana hii saa. Inasemekana Saatul Ijaba ipo aidha wakati wa kuingia msikitini pale kuanzia saa 6. Wengine wakasema Saatul Ijaba inapatikana muda ambao panasomwa hutuba. Wengine wakasema Saatul Ijaba inapatikana muda baada ya salatul asri. Alhasiri ni kwamba Saatul Ijaba ni muhimu sana kuikimbizia. Ndio maana masahaba wao walikuwa wakitoka kuswali alfajiri, wakimaliza kuswali alfajiri siku za Ijumaa hawarudi majumbani mwao mpaka wamalize kuswali Ijumaa, na wengine mpaka wamalize alasiri. Yani mtu alikuwa anatoka, akitoka subhi harejei nyumbani mpaka jioni. Kwa nini? Kwa sababu wanaiwinda na kuikimbilia Saatul Ijaba, na ndio maana wao walifanikiwa vikubwa kabisa katika mambo yao ya kiibada, katika ulimwengu wao wa kiroho. Mtume akaeleza siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mtu akiingia msikitini anapata thawabu kama mtu amechinja ngamia. Ukiingia saa 2 unapata thawabu kama mtu amechinja mbuzi, kondoo. Ukiingia saa 3 unapata thawabu kama mtu ametoa sadaka ya kuku. Ukiingia saa 4 thawabu yako kama mtu amepata yai. Ukiingia kutoa sadaka ya yai. Ukiingia saa 5 hivyo mpaka zile saa zote zikakamilika. Kwa mimi nawashauri siku ya Ijumaa kwanza tuwe tunafika msikitini mapema. Tukitaka tupate zile nafha zilizopo katika Ijumaa, kwanza tujitahidi kufika msikitini mapema. Kwa wale wanaume wanaoswali msikitini, tufike mapema sana. Yani kadiri ukiwa huna kazi, kwa sababu siku za Ijumaa siku hizi sio utla, siku za Ijumaa ni siku za kazi. Lakini kama huna kazi basi, au huna cha kufanya siku, au unaweza kusitisha kazi zako, basi jitahidi ufike mapema sana msikitini kwa ajili ya kusubiri Saatul Ijaba. Lingine ambalo linatakiwa lifanywe kabla ya kwenda msikitini, kuna sunna inaanzia nyumbani. Sunna inaanzia nyumbani ni kukoga siku ya Ijumaa. Kuna josho maalum waitwa al-ghusli yaumul Jumaa. Ilo kogo nanuia, jasho nanuia kabisa kwamba nanuia kukoga sunna ya siku ya Ijumaa. Nawaitu al-ghusli sunnatal Jumaa, nanuia kukoga sunna ya Ijumaa. Kuna josho maalum linakogewa Ijumaa. Na Mtume akaeleza man ghasala wa ghtasala, akasema josho hili maalum atakayekoga na atakayesababisha kukoga wote wanapata thawabu. Wewe ukikoga unapata thawabu na yule aliyokusababishia kukoga anapata thawabu. Kusababisha ni vipi? Kama wewe una mume wako, mwanamke ana mume wake, asababishe mume wake akoge josho la Ijumaa. Kivipi? Labda akashamaliza kuswali alfajiri, ukutane naye kimwili, mkutane, mfanye tendo la ndoa. Akifanya sasa atakwenda kukoga, basi ile akikoga, hata kama atajitoharisha kwa janaba, lakini itahesabika amekoga josho la Ijumaa kwa ile siku ya Ijumaa. Kwa atajitoharisha janaba, alafu atakoga josho la Ijumaa. Alimradi kwamba kila mmoja Ijumaa aende msikitini akiwa amekoga. Unajua kuna wengine wanaenda msikitini hata hawakogi, hawanukii nini. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Ni kama ile hadithi tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema atakayekula nyama, aliyekula nyama ya ngamia akatawadhi. Ilikuwa ni nini ile hadithi sababu yake? Sio kwamba ukila ngamia, ngamia anatoa udhu.
Walikula, walialikwa mahala wakawa wanakula ngamia. Sasa ikatokezea mmoja akaachia vitu pale, pakasikika sauti. Sasa ni nani? Na baada ya kula tu ngamia ilikuwa panakimiwa, panaswaliwa. Kwa yule ambaye alifanya vile angenyanyuka angeenda kutia udhu. Mtume kwa kumstiri ndo akasema kila aliyekula nyama ya ngamia ainuke akatawadhe. Wao wakaenda kutawadha wote, kwa hakujulikana nani aliyefanya zile habari. Sasa na siku ya Ijumaa, kwa kuwa watu wengi wanaenda misikitini hawataki kukoga hata josho la kawaida, ndo ikatoka ofa miongoni mwa ofa, man ghasala waqtasala, atakayekoga na atakayesababisha kukoga. Yani wewe kama mwanamke changamkie thawabu ya bure hii, wewe mwanaume changamkie thawabu ya bure hii, kwamba msababishie tu mwenzako aoge. Kimsababishia hivyo, mshanielewa eh? Na hiyo wanandoa ndo inawahusu zaidi eh? Mshanielewa. Kwa hiyo unapata thawabu. Jambo lingine ambalo natakiwa lifanyike siku ya Ijumaa ni tumesema sunna ya kwanza inaanzia nyumbani ya kukoga. Sunna ya pili ni kufika msikitini mapema. Ya tatu, jambo ambalo linakutengenezea ofa nyingi, nafha nyingi, ni ukifika msikitini fanya utakavyofanya, lakini soma Suratul Kahfi. Soma Suratul Kahfi, halafu mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallama idadi isiyopungua mara 100, halafu lete istighfari mara 100. Ukifanya hivi, kuna mambo yatakusaidia kiroho na kuna mambo yatakusaidia kimwili. Unajua sisi maisha yetu yanategemea pande mbili, yanategemea kiroho na yanategemea kimwili. Sasa kuna mambo hapa katika siku ya Ijumaa ukiyafanya, yapo ambayo yatakutengenezea ulimwengu wako wa kiroho na yako ambayo yatakutengenezea ulimwengu wako wa kimwili. Kwa hivyo tujitahidi sana kusoma Suratul Kahfi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuleta istighfari mara isiyopungua 100 100. Hapa ni kabla, haya mambo yanafanyika kabla ya Aljumaa, yani yo kukoga, kumswalia Mtume, kuleta istighfari na kusoma Suratul Kahfi, hayo yanafanyika kabla ya Ijumaa. Sasa pakisha swaliwa Ijumaa, kama bado unataka kuendelea kutafuta hizi nafha, kama pakisha swaliwa swalatul Jumaa kuanzia saa 8 saa 9 huko kuendelea mpaka alasiri, soma surati Taha, utakuja kunishukuru kwa haya ninayokuambia. Isome suratu Taha yote mwanzo mwisho, na ni vema ukaisoma baada ya salatul asri. Surati Taha ukaisoma baada ya salatul asri siku ya Ijumaa. Ukimaliza watakie dua wazazi wako waliotangulia mbele ya haki, watakie dua wazazi wako waliotangulia mbele ya haki, ikiwa marafiki, ikiwa ndugu, ikiwa jamaa, watakie dua, waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba wameyapitia walipokuwa duniani. Wengine hufanya na maziara kabisa, kwa wale ambao kwamba itikadi yao haiwabani, haiwakatazi. Wanaenda kufanya ziara, kwenda kuzuru kwenye makaburi ya wazazi wenu. Nendeni mkazuru wale ambao wako kama mie, itikadi yake haimpingi kama mie, nenda kazuru, nenda makaburini kafanye dua. Na ukifika makaburini, nini cha kufanya kama hujui? Soma kul huwallahu kama ni tatu moja, soma Yasini. Ukisoma Yasini ni bora zaidi. Kwa siku ya Ijumaa ukienda kuzuru makaburi, isome suratu Yasini ukiwa utaipata yote. Waambie Yasini hii kwa ajili ya marehemu zangu hawa. Lakini kubwa zaidi pia utoaji wa sadaka. Sadaka inayotolewa siku ya Ijumaa haifanani na sadaka inayotolewa siku yoyote nyingine. Kwa hivyo ukiyafanya haya utajikuta wewe umepata nafhati zile ambazo Mungu kasema utaingia tu katika ofa zake. Anaweka ofa za kusamehe dhambi, anaweka ofa za kusamehewa wewe na watu, anaweka ofa za kuweza kulipa madeni, anaweka ofa za kusikilizwa na watu, anaweka ofa za kupata kazi, anaweka ofa ya mambo mengi sana Mungu. Endapo utayafanya haya, kuna mambo yatafunguka inshallah. Baada ya kusema haya, niwaambie tu ahsantum wa jazakumullahu alkhaira.